Yesu asifiwe. Leo tupo kwenye kipengele cha pili, kumpenda Mungu kwa roho yako yote. Utampendaje Mungu kwa roho yako yote? Roho ni nini? Roho ndiyo ambayo imebeba uhai wako, na roho ndiyo ambayo inakutambulisha wewe ni nani, na roho ndiyo ambayo huongea na Mungu, huchukua taarifa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza na roho yako kukupasha habari. Kwa hiyo ukimpenda Mungu kwa roho yako yote, utapenda kuongea naye kila wakati, kwa sababu ukiishi kiroho, ukiwa mtu wa kiroho, utakuwa mtu wa maombi, na kuomba ndiko kuongea na Mungu. Ukiwa mtu wa kiroho, utakuwa mtu wa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni la rohoni, na kusoma neno la Mungu huko ndiko kuongea na Mungu kupitia neno lake. Kwa hiyo ukimpenda Mungu kwa roho yako yote, yaani ni kama umeyatoa maisha yako kwa Mungu, umemkabidhi maisha yako Mungu. Utapenda kukaa karibu naye kila wakati, kuongea naye, kusoma neno lake. Utakuwa mtu wa rohoni. Kwa hiyo itakuwa ni virahisi Mungu kuconnect, kuongea na wewe na wewe kuongea na yeye. Huko ndiko kumpenda Mungu kwa roho yako yote.